Ziara yangu ya leo kutembelea kijiji cha Kambarage, nimefika hapa zahanati ya Kambarage. Mheshimiwa Diwani, ulipata fedha milioni 50 toka mwaka jana, lakini naona hapa bado, naona jengo bado kidogo hazijatumika bado. Sasa leo nimetembea na makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Songwe, Bwana Godian Wangala. Hebu tunaomba utupe maelezo kwa nini zahanati mpaka sasa hivi bado haijakamilika. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyosema zahanati hii kweli ilipewa milioni 50, baadaye matumizi tukatumia karibuni milioni 26. Baada ya kuanza manunuzi mengine kwa ajili ya kuimalizia, kidogo kwenye mfumo kulitokea shida. Tumefuatilia ule mfumo umefunguka na saa hizi wameshaweka manunuzi pale Mbeya. Sio muda mrefu watachukua vile vifaa ili tumalizie zahanati. Zahanati ina vyumba 11. Kwa kati ya 11 ni ramani zile za zamani zile ambazo kidogo zilikuwa na wakati. Kwa hiyo ni kubwa kuliko hata hiyo hela milioni 50. Kwa hiyo tumekubaliana, tumeshauriana kwamba tutakarabati vyumba 6 upande huu huku ili vianze kutumika na baadaye vingine tutaanza kuvimalizia polepole. Juu ya wahudumu ambao walikuwa wamepangwa hapa, Mheshimiwa Mbunge, wapo wamepangwa wawili, lakini
Kwa serikali tayari ishaleta mpaka wahudumu.
ishawaweka wahudumu wawili na wahudumu wapo pale kwenye kituo cha afya Chang'ombe. Kwa tukimaliza tu kukarabati na kukamilisha hatua zote, waganga wapo, ni muda tu kuwaleta tu huku. Ombi letu tu kama halmashauri, tunaomba angalau wananchi waendelee kujenga nyumba kwa ajili ya tutakapokamilisha tu wauguzi wanakuja na kuja kufanya kazi.
Sawa sawa.
Ndani ya mwezi huu mambo yatakuwa yameshakamilika.
Afisa mtendaji, wakati ianze.
Kwa kazi zilizobaki hapa, Mheshimiwa Mbunge, fedha zikitoka ni kazi ya wiki 2 tutakuwa tumemaliza.
Na wale watumishi wa zahanati hii umewatunza wapi?
Wao nyumba tushaandalia sehemu ya kufikia. Kwa hata ngoja kesho nyumba tushaandalia kufikia kabla hatujajenga nyumba kwao. Lakini mwaka huu kijiji wako zahanati ya Chang'ombe, kituo cha afya Ndio.
Sasa saizi wako wapi? Mmewaweka pale kituo cha afya.